Hapa kama basi imebidi, lakini uende mbinguni. Heri ukose kila kitu uende mbinguni. Maana kuna watu wanaikosa mbingu kwa sababu ya kupambana na maisha tu. Anakuambia sasa mimi nikiokoka biashara zangu ni za magendo, ninyi magendo hamtaki, sasa nitafanyaje? Acha uende mbinguni. Hizo fedha unamtafutia nani? Kule kwetu tunasema nyumba ya mtu ni futi 6. Haya majumba jamani, haya majumba haya tunakaa siku chache sana. Sio kwamba ni mbaya, hii nyumba ni nzuri na tunataka tuwe na nyumba nzuri, lakini hatukai milele. Hii si kufanya mkose Mungu. Hivi ni vitu vya kupita. Kama hujabahatika kuipata, usifanye dhambi ili uipate. Acha ije kwa mapenzi ya Mungu. Isipokuja, kaa kwenye nyumba yako, hata kama ni ya nyasi, lakini uende mbinguni, ukakae kwenye nyumba ya golidi. Mimi kuna siku nakaa nasema hii master plan ya Mungu ni ya ajabu sana. Mungu anasema eti kuna madini ambayo duniani hayapo. Tanzanite inatamba dunia nzima, haikutajwa kwenye mji wa mbinguni. Ni madini feki mbinguni. Yaani Tanzanite mbinguni ni feki, haifai kujenga mji wa Mungu. Hiyo ndio watu wanachinjana hapo Mererani. Mungu anasema mji wetu sisi unajengwa na lulu. Duniani humu lulu haipo. Wewe ulishasikia madini huko duniani yanayoitwa zabarajaji? Umeyaona nchi gani? Hii ya kuti manjano, hii ya kinto, uliyasikia wapi? Tutakanyaga mbinguni. Watakaoingia mbinguni peke yao ndio watakaoona hayo madini ya ajabu.
Haleluya.
Kuanzia barabara dhahabu, milango dhahabu, ukuta dhahabu, madirisha dhahabu, paa lake dhahabu.
Haleluya.
Alafu kule hakuhitaji umeme. Biblia inasema nuru ya Yesu inatosha. Alafu kule hakuna usiku. Huku ni usiku tunajifungia na mamilango, maana vibaka wapo, panya road wapo. Alafu mtu anang'ang'ania kukaa duniani. Dunia ina raha gani wewe? Alafu mbaya duniani ukila sana shida. Yaani pesa zikipatikana sana nazo ukila tena unaugua tena. Unaambiwa usile tena nyama. Oh, utashikwa pressure. Oh, usinywe sijui vinywaji gani. Utashikwa sukari. Ya nini dunia hii? Mbinguni hakuna ugonjwa wa sukari. Mbinguni hakuna presha ya kupanda wala ya kushuka. Mbinguni hakuna maumivu ya kiuno wala mgongo. Mbinguni unageuka unakuwa kijana. Haleluya, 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 haleluya. Alafu wewe mpaka leo hutaki kwenda mbinguni. Yaani mpaka leo bado unawaza dhambi. Hii watu waishile. Ningekuwa na uwezo ningewachanjia wokovu wote. Yaani ningekuwa na uwezo wa kuwapiga chale niwaambukize wokovu wote ili tuende mbinguni wote. Wewe unang'ang'ana na dunia, dunia ina raha gani? Mimi sikiliza, namshukuru Mungu ameniita kumhubiri, nimeshakula dunia. Unajua kuna watu wameokoka. Mimi na rafiki yangu mchungaji mmoja ameokoka akiwa darasa la 4. Huyo nikisema mambo ya dunia anashangaa. Siku moja nilikuwa nasema kuhusu ulevi, akaniambia ukilewa unakuwaje? Maana hajawahi kunywa pombe maisha yake. Nikamwambia heri yako bwana. Mimi nilikuwa cha pombe, sasa mimi naelewa kila kitu. Mimi ukiniambia raha ya dunia nazijua zikoje. Ukiniambia sijui hiki ni kizuri, nimepitia. Nimekula mpaka mamirungi yale, nimetafuta. Unakula mirungi mpaka unahisi kwamba una uwezo wa kuruka ukakanyaga lile bati. Wenda wazimu unapopanda kichwani. Yaani eti ndio raha. Yaani mtu anakuambia mimi nakula raha. Unakuta tena anatembea ni kama anakanyagia sipilingi. Anakuambia ni raha. Raha gani wenda wazimu huo? Sikiliza nikuambie, tumepita huko kote tukagundua ni hasara. Tukagundua hakuna faida. Siku moja nikasema Yesu, nakushukuru sijafa. Maana ningekufa kipindi hicho ni wa motoni. Nilipotubu nikasema sirudi huko. Lakini wako walionishangaa wakaniambia unaokoka, maana niliokoka nikiwa kijana bado. Wakaniambia unaokoka, hizi raha unamwachia nani? Nikawaambia nimegundua raha Hii sio rauni, ujinga tunafanya. Nisikilize, tajiri alifikiri kwamba raha ya hapa na huko ataikuta, na ndio maana watu wengine wanapokufa wanaagiza kabla ya kufa kwamba mkiona ninakufa niwekeni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Anafikiri huko, maana kuna kudanganyana kwamba huko nako vile tunaishi huku watu wanakaa hivyo. Mzee mmoja pale kwetu alipoona anakufa akawaambia, zingatieni hili, mtakaponizika msisahau kuniwekea chupa ya gongo kwenye jeneza. Na walimwekea kweli, kwa kuhofia mizimu isije ikawamaliza. Wakamwekea chupa ili akizinduka huko anywe. Unaona ujinga uliokithiri. Yaani mtu anawaza atanywea gongo kwa Mungu. Unaona upagani uliozidi. Nisikilize, watu hawamjui Mungu ndugu zangu. Yaani ni mawazo finyu yanayoonyesha kwamba watu wamezama kwenye mizimu mpaka wanafikiri Mungu anawaunga mkono kwenye mawazo yao. Lakini Mungu msimamo wake ni ule ule ndugu zangu. Tajiri pamoja na kuzikwa kifahari alienda kwenye mateso. Sasa nataka zingatia hiki alicho.